Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM, na miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na polisi mkoani Mbeya inamshikilia Hamisi Ibrahim, mtoto mwenye umri wa miaka 15 kwa tuhuma za kumbaka na kumuua mtoto wa umri wa miaka 6. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaagiza mawaziri na makatibu wakuu wasimamie kikamilifu awamu ya pili ya mpango wa ujenzi wa mji wa serikali jijini Dodoma. Viongozi wa Jumuiya ya Uchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi yameiondoa nchi ya Guinea katika orodha ya jumuiya hiyo. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Ahmed Abdallah. Dodoma. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaagiza mawaziri na makatibu wakuu wasimamie kikamilifu awamu ya pili ya mpango wa ujenzi wa mji wa serikali uliopo Mtumba jijini Dodoma ili ukamilike kwa wakati. Ametoa agizo hilo wakati akiongoza kikao kazi cha mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu, naibu katibu wakuu pamoja na kikosi kazi cha taifa cha kuratibu mpango wa serikali wa kuhamia Dodoma katika ukumbi wa Hazina jijini humo. Waziri Mkuu amesema baadhi ya wizara tayari zimeanza taratibu za manunuzi na kuzitaka zile ambazo bado zihakikishe zinakamilisha utaratibu wa zabuni hadi kufikia mwishoni mwa Septemba 2021.
Mfumo ni ule ule kwamba kila waziri, katibu mkuu, wakati wote tutahakikisha kwamba shughuli za ujenzi wa wizara zetu unaenda kwa kasi, lakini kwa viwango. Na mara chache chache kama viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, watatamani kutembelea huko, wao watakuja, lakini watawakuta mawaziri, nyewe ndio mtaeleza. Huwezi kuwa na uwezo wa kueleza hatua iliyofikiwa kama hutakuwa msimamizi na kujua kila hatua iliyopo. Kwa hili lazima muwe mnalijua.
Mpango wa ujenzi wa mji wa serikali uliopo Mtumba jijini Dodoma unatekelezwa kwa awamu mbili kwa mwaka wa fedha 2021-2022 na 2022-2023. Mbeya. Jeshi la polisi mkoani Mbeya linamshikilia Hamis Ibrahim, mtoto mwenye umri wa miaka 15, kwa tuhuma za kumbaka na kumuua mtoto mwenye umri wa miaka 6. Mtoto huyo ambaye ni mwanafunzi wa darasa la kwanza, mwili wake umekutwa umetelekezwa kwenye nyumba moja ambayo haijakamilika jirani na nyumbani kwao kata ya Forest ya zamani jijini Mbeya. Majirani wa marehemu wanasema mtoto huyo alikuwa akiishi na bibi yake, ambapo kabla ya mwili wake kupatikana alitoweka nyumbani kwa siku mbili. Kamanda wa polisi mkoani Mbeya, Ulrich Matei, amesema polisi wameondoa mwili wa marehemu baada ya taarifa kutoka kwa Wasamaria wema na kuongeza kuwa jeshi la polisi linaendelea kukamilisha uchunguzi wa tukio hilo. Tabora. Serikali imewataka wakandarasi wanaotekeleza miradi ya umeme vijijini nchini kuheshimu makubaliano ya utendaji kazi yaliyoafikiwa baina ya pande hizo mbili kupitia mikataba waliosaini. Wito huo ulitolewa na mwenyekiti wa bodi ya nishati vijijini REB, Wakili Julius Kalolo, wakati akizungumza na wakandarasi wanaotekeleza miradi hiyo mkoa wa Tabora Septemba 8 mwaka huu. Wakili Kalolo amesema hayo baada ya kupokea taarifa ya utekelezaji wa miradi husika iliyobainisha kuwa baadhi ya wakandarasi wanasuasua, hivyo kuchelewesha kukamilika kwake, jambo lililo kinyume na mikataba yao ya kazi. Amesema serikali kamwe haitamvumilia mkandarasi yeyote mwenye utendaji kazi duni unaokwamisha miradi hiyo na kuwakosesha wananchi fursa ya kuboresha maisha yao kutokana na nishati ya umeme. Arusha. Serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto itaendelea kuboresha maslahi ya wauguzi na wakunga ili kuwatia moyo na kuongeza hali ya utendaji, lengo likiwa ni kuboresha utoaji huduma bora nchini. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Dorothy Gwajima amesema hayo wakati akifungua kongamano la kisayansi la wauguzi na wakunga wa nchi za Afrika Mashariki, Kusini na Kati linaloendelea jijini Arusha. Dr. Gwajima amesema serikali inatambua bado wauguzi na wakunga wana changamoto nyingi, hali inayopelekea wengine kuondoka nchini kwenda kufanya kazi katika maeneo yenye maslahi.
Kilimanjaro. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Moshi mkoani Kilimanjaro inadai zaidi ya shilingi bilioni 3 taasisi za serikali zilizoko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, hali inayoathiri shughuli za uendeshaji wa mamlaka hiyo. Hayo yamebainishwa na kaimu mkurugenzi Kija Limbe wakati akitoa taarifa ya mamlaka hiyo kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Stephen Kagaigai alipofanya ziara ya katika mamlaka hiyo. Limbe amezitaja taasisi hizo kuwa ni jeshi la polisi wanaodaiwa shilingi bilioni 1.6, chuo cha polisi Moshi CCP shilingi bilioni 1 na magereza kiasi cha shilingi milioni 400. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Stephen Kagaigai amemtaka katibu tawala wa mkoa huo Dr. Saif Shekalaghe kuwasiliana na wizara ambazo taasisi zake zinadaiwa ili kuona kama wakiingiza deni hilo kwenye bajeti ya mwaka huu na kama hayakuingizwa yaingizwe bajeti ya mwaka ujao. Morogoro. Serikali imeagiza kuwarejeshea wananchi wa kijiji cha Chanzulu wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro mashamba yao yenye ukubwa wa ekari 1200 ambayo awali ilichukuliwa na mwekezaji wa shamba la Mkonge Kilosa. Akizungumza kwenye mkutano wa hadhara, mkuu wa mkoa wa Morogoro Martin Shigela amesema maagizo ya Rais Samia ni kuwakabidhi wananchi ekari hizo ili zipangwe kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Akiwa katika kijiji cha Mvumi, mkuu wa mkoa amepiga marufuku wananchi kukodisha ekari moja kwa shilingi 100,000, huku akiagiza serikali ya kijiji hicho kuwagawia wananchi hao mashamba ya bure. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Kilosa Majid Mwanga amewataka watumishi wa wilaya hiyo kutokuwa chanzo cha migogoro ya ardhi. Dodoma. Serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na Ujerumani wamesaini mkataba wa msaada wa shilingi bilioni 67.82 kwa kusaidia mradi wa kuhifadhi maliasili na mifumo ya ikolojia. Akizungumza katika mkutano huo, katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Emmanuel Tutuba amesema katika fedha hizo kiasi cha shilingi bilioni 21.7 zitatumika kwa ajili ya kuendeleza na kuhifadhi maliasili katika hifadhi ya Serengeti. Hii ni awamu ya pili ya msaada kwa mradi huo, ambapo katika awamu ya kwanza mwaka 2013 serikali ya Ujerumani kupitia KfW ilitoa msaada. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa. Beijing. Serikali ya China imeahidi msaada wa takriban bilioni 72 kwa Afghanistan, ikiwa ni pamoja na usambazaji wa chakula na dozi milioni 3 za chanjo ya virusi vya korona. Msaada huo umekuja baada ya Beijing kusema iko tayari kudumisha mawasiliano na serikali ya Taliban na kuunga mkono kuanzishwa kwa serikali ya mpito ili kurejesha utulivu nchini humo. Maafisa wa Taliban wameielezea China kama mshirika muhimu zaidi wa Afghanistan na matumaini yaliyowekwa juu ya uwekezaji na msaada wa Wachina kuijenga tena nchi hiyo iliyokumbwa na vita. Conakry. Viongozi wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS wameiondoa nchi ya Guinea katika jumuiya hiyo kufuatia mapinduzi ya kijeshi ambayo yamemwondoa madarakani aliyekuwa rais wa nchi hiyo Alpha Conde. Uamuzi huo umetangazwa na waziri wa mambo ya nje ya Burkina Faso Alpha Barry baada ya kuafikiwa kufuatia mkutano uliofanywa kwa njia ya mtandao siku ya Jumatano. Rais wa Ghana Nana Akufo-Addo, ambaye pia ni mwenyekiti wa ECOWAS, amesema kuwa mapinduzi ya kijeshi yamekiuka makubaliano ya jumuiya hiyo kuhusu utawala bora na kuyalaani vikali mapinduzi hayo. Abu Dhabi. Rais wa zamani wa Afghanistan Ashraf Ghani ameomba radhi kwa watu wa Afghanistan baada ya kukimbilia katika nchi za Falme za Kiarabu wakati wanamgambo wa Taliban wakiingia kwenye mji mkuu mnamo Agosti 15. Katika taarifa iliyochapishwa kwenye mtandao wa Twitter Jumatano, Ghani amesema hakuwa na njia nyingine yoyote ya kuuokoa mji wa Kabul nchini humo ili kuepusha kuenea kwa ghasia. Amesema aliondoka kwa kushawishiwa na usalama wa ikulu uliomshauri kuendelea kuwepo kutahatarisha kutokea kwa mapigano mitaani na kuchochea vita vya wenyewe kwa wenyewe.
Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ya habari usikose kujiunga nasi saa 12 kamili jioni. Jina langu ni Ahmed Abdallah, nikutakie mchana mwema.